Wanaojua mpira.
Kweli.
Unaweza ukasimamishwa ukauelezea mpira.
Kweli.
Unaweza ukasimamishwa ukakosoa na ukaongea fact kuhusu mpira.
Kweli.
If they need wao waponde every day Yanga au waiponde Simba every day, mpira wa Tanzania hauwezi kuvuka. Wabadilike, waongee ukweli. Leo sijaona mchezaji mwanzoni dakika 15 mpaka 20 Dr. Aucho hakuwa mchezoni. Hakuwa mchezoni kabisa. Anaweza akaomba pasi na asikute, lakini baadaye akaamua kurudi mchezoni. Wale ni binadamu, wana makosa.
Kweli.
Bila sisi kusema hawezi kuwa the best player ever.
Kweli.
Mashabiki tunatakiwa tubadilike, tusitake kuonekana every day, tusitake kuimbishana every day. That is not a football.
Kweli.
Huko ni kubwabwaja kwa mpira, huko ni ushabiki mbuzi. Ukisimama ukiojiwa, ongea unachofeel kuongea, usiropoke.
Kwa maana kwamba wenzao walikuwa wanasema kwamba wanataka kumjengea mchezaji wao mpaka sanamu. Nyie mnao kujengea sanamu kweli?
Nikukumbushe bro, Yanga sio timu ya show off. Yanga sio timu ya kutafuta credit through social media. Yanga inatafuta credit in the pitch.
International.
Yanga tunaua mtu, tunakuja kujigamba. Yanga hatujigambi afu tukaue mtu ever bro, ever.
Yaani sasa kama upige bomu mochwari.
Haiwezi kutokea. Alafu sisi tutaendelea kujiita
Upige bomu mochwari kweli.
tunacheza mashindano ya loser, lakini tuna prove wrong. Wao wanaua miamba vigogo wa soka, sisi tunawamalizia hao miamba kwenye shirikisho. Hiyo inaitwa win-win situation.
Piga kelele kwa Yanga yake. Hatupigi bomu mochwari. Bwana, tumemaliza jamani.